Nam, dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam. Simba Queens ameondoka na ushindi wa magoli 3-0 na ushindi huo unaendelea kumwacha asalie pale pale katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara upande wa wanawake akiwa amejikusanyia jumla ya alama 22. Baada ya mchezo huu hapa moja kwa moja kwa muda huu na kwenda kuungana na makocha wa pande zote mbili. Na ungana na kocha Joseph. Kocha, karibu. Pole kwa mchezo.
Asante, tushapoa.
Matokeo ya mpira ndio yalivyo.
Yeah.
Naam, unadhani Simba Queens alikuwa amekuzidi wapi na umepoteza mchezo?
Na tactical wa mechi, naona mechi ilibalance, lakini walituwahi kutufunga goli la mapema ambalo liliweza kuwatoa mchezoni wachezaji wangu na kuweza kupoteza concentration na kuweza kipindi cha kwanza kuwafanya Simba waweze kumiliki mchezo katika kipindi cha kwanza.
Kipindi cha pili mlitengeneza nafasi lakini mkashindwa kuzitumia vile vile. Tatizo lilikuwa wapi?
Na ndio tulienda mapumziko na mwalimu aliweza kuongea na vijana na kufanya sub kama mbili ambazo zilikuja zikabadilisha mchezo wote na tukaweza kuchukua kipindi chote cha pili kama ulivyoona, na mechi tulikaribia kupata matokeo, lakini ndio hivyo vijana waliweza kupoteza nafasi.
Naam, hii ni raundi ya 8 na tayari huu ni mchezo wa 8 kwako. Ushindi katika mchezo mmoja. Joto la ligi kuu unalionaje, lakini pia unajiona katika nafasi ipi katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara upande wa wanawake?
Na ligi ni ngumu, lakini ligi ni marathon. Bado tuna nafasi, tuna mechi nyingine mzunguko wa pili na bado tuna mechi nyingine mzunguko wa kwanza, mechi kama 3 au 4. Tunaamini tunaweza tukafanya vizuri na tukasogea hapa tulipokuwepo.
Shukrani sana.
Asante.
Nakwenda kuungana na Mussa Mgosi, kocha wa Simba Queens, naye aniambie tamu ilikuwa ipi katika dakika 90 za mchezo wa leo. Mussa Mgosi, hongera kwa matokeo.
Naam. Tunashukuru kwa pamoja.
Alama 22. Hii ina maana gani katika kuelekea kusaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara upande wa wanawake?
Ni mwendelezo mzuri, niwapongeze wachezaji, niwapongeze technical bench wenzangu kwa maana kufanya ile kazi na dhamira ya kile ambacho tunakihitaji kwenye kila mechi. Nimesema kwamba mwanzo mchezo ulikuwa ni mgumu na mchezo utakuwa mgumu na kile ulitokea, lakini kama nilivyosema kwa maana ni mchezo wa kimbinu, ni mchezo wa kuangalia mtu anafanya makosa tuweze kuadhibu. Kocha kwanza kwamba walikuja tukawaheshimu na tukajua uzuri wao kwa hiyo sababu Tausi nimewaangalia mechi nyingi sana kwa maana mazuri yao na mapungufu yao tumeweza kuyatumia kipindi cha kwanza na kuweza kupata magoli. Sasa tunakwenda kujipanga tena kwa mechi inayokuja kutokana na kile ambacho tumekifanya katika mechi hii, kwa maana mapungufu tuende tukayafanyie kazi uwanja mazoezi, na yale mazuri tuende tukaongeze na kuangalia pia mpinzani anakuja mbele yuko vipi ili kujizatiti kuweza kupata point 3 kwenye kila mechi.
Unadhani ulimzidi wapi mpinzani? Lakini pia utaniambia kwa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulishuhudia magoli 3. Kipindi cha pili mambo yalikuwa tofauti. Tulitarajia labda ongezeko la magoli ikawa tofauti. Ugumu ulikuwa wapi katika kipindi cha pili kwenye kupata magoli?
Mpira ni mbinu kama ilivyokuwa, lakini vile vile niwapongeze wachezaji wangu sababu mimi nina grupu kidogo ambalo ni lipo chache, alafu mechi zimefuatana fuatana sana. Ukiangalia timu yetu line hapo haijabadilika karibu mechi 4 mfululizo na mechi zimekuwa tafu 4 mfululizo, kwa maana tulivyopata ushindi, kwa maana sasa na wengine pia waende kuonyesha na wengine pia waweze kupumua, kuvuta nguvu kwa ajili ya mechi inayokuja. Tunahitaji magoli mengi, tunahitaji pointi 3, lakini mwisho wa siku pia lazima tuhifadhi energy ya wachezaji wetu kuangalia na mechi inayokuja. Kwa maana hiyo kipindi cha kwanza tumeweza kuenda mpira vizuri na kupata point na magoli 3 ya haraka haraka. Kipindi cha pili pia tukasema wale wale waendelee kwa kile ambacho tunakihitaji, lakini kama sasa mpira ni mbinu, kwa maana pia timu pinzani wameenda kuangalia makosa yao, walifanya kitu gani kipindi cha pili wamekuja kurekebisha. Wakati kuja kurekebisha, mimi nikawa nawapumzisha pia watu waweze kutoka. Kama ni mchezo ambao umekuwa ni mzuri wa ushindani, kikubwa kwamba tunashukuru tumepata pointi 3, sasa tunaangalia mechi inayofuata.
Unaongoza ligi, bado unaendelea kuongoza ligi. Hii inakupa nguvu kiasi gani hasa katika harakati za kuendelea kutafuta ama kusaka ubingwa wa ligi kuu ya wanawake?
Ligi ni ngumu, mechi ni ngumu. Tunasema sisi kwamba tunapambana mwana pale tulipokaa tusiweze kushuka chini. Tunakaa vipi kila mechi tuweze kushinda pointi 3, kila mechi tupate pointi 3. Na inshallah kwa sababu wachezaji ni wasikivu na mafundisho yanakwenda vizuri na hali na morali ya kila ambacho kinahitajika kinaweza kupatikana. Kwa hiyo niwapongeze tu wapenzi wa Simba ambao wajitokeza kusupport timu ya Simba Queens, lakini vile viongozi, technical bench na wachezaji kufanya ile dhamira ya kuweza kurudisha heshima yetu. Ila pale juu sidhani kama tutatoka kwa sababu dhamira tunayo, hali tunayo na tunahitaji tuweze kufanya vizuri katika mechi zote ili kupata point 3 kila mechi na kuweza kupata dhamira kwa sababu tunachukua ubingwa msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na kocha Mgosi huyo naye akizungumzia kwake baada ya kumaliza dakika 90 na kuendelea kupata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tausi FC. Kutoka hapa katika dimba la KMC Complex, jina langu ni Rukaiya Bintu Mbugita. Endelea kutazama Azam TV, burudani kwa wote.